Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Karibu tuzungumze michezo, na ni sehemu pekee ambapo tunakutana kutokea sehemu mbalimbali tukizungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kutokea na tarajiwa kutokea, lakini pengine yameshatokea. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha yale yote ya kimichezo. Karibu sana, mimi ni Malkia wa Soka na hii ni Mpenja TV kwa udhamini mkubwa kabisa ambao unatufanya tuweze kutamba wa Simba la Mikeka Leon Bet, ambapo wanakuambia kupitia mkwanja huu wa anniversary basi unaweza ukajishindia shilingi 50,000 kwa siku, lakini shilingi 500,000 kwa wiki, na kubwa zaidi ni ile milioni 15. Bwana, mambo yote mazuri yanatoka Leon Bet. Unaweza kaandaa timu zako tatu ukasuka mkeka wako kwa dau la shilingi 2,000, basi ukaweza kuweka mkeka wako. Na habari njema kutoka kwa Baraka Mpenja, kama utaweza kutembelea ile promo code yake ya 444 ama 444 na ukajishindia, basi utakuwa umeshinda mara mbili, kwa maana kwamba ukishinda shilingi 50,000 basi Baraka Mpenja naye atakuongezea shilingi 50,000 nyingine. Mechi mbalimbali zikiendelea maeneo tofauti. Hapo jana nafahamu kuna watu wengine huenda wameweza kujilia mkwanja wao kutokea Leon Bet baada ya michuano tofauti kuchezwa, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni Carabao Cup ambapo iliendelea hapo jana kwa mechi tofauti. Najua kama uliweza kumpa timu yako kama Brighton hivi waweze kushinda, naamini kabisa walitoka vizuri. Lakini pia La Liga Santander ilichezwa Celta Vigo dhidi ya Real Betis, na mambo yalikuwa ni kama hivyo. Lakini kwa upande wa Everton na Mansfield Town na walicheza Bristol City pamoja na Fulham. Ilikuwa ni katika michuano hiyo ya Carabao Cup, na kubwa zaidi ilikuwa ni mchezo kati ya Manchester United dhidi ya Grimsby Town. Yeah, ni michezo ya jana, lakini endelea tu kubashiri kupitia Leon Bet, kwani leo kuna michuano mingi ambayo inaendelea, mechi tofauti, timu ni nyingi ambazo zitacheza leo, ikiwa ni pamoja na michuano ya kuweza kufuzu, ikiwa ni pamoja na kuweza kufuzu michuano ya Europa League, kwa maana kwamba Europa Qualification. Tia mkeka wako pale kupitia Simba la Mikeka Leon Bet, basi mambo yako yatakuwa mazuri kabisa. Karibu sana, tuendelee kuzungumza michezo, mwana michezo popote pale ulipo. Na kubwa zaidi nataka tuzungumzie klabu ya Simba Sports Club. Wekundu hao wa Msimbazi nao wametangaza hii leo majira ya saa 8 kamili za mchana basi wataweza kushusha chuma kingine. Je, unadhani ni nani? Lakini imani kubwa imetua kwa Sele Gomez, Selemani Mwalimu, ambaye tayari ameshasaini mkataba wa mwaka mmoja kwa mkopo na Simba Sports Club akitokea kule Wydad ya nchini Morocco. Ikumbuke kwamba Sele Gomez aliwahi kupiga katika klabu ya Fountain Gate na hapo alikuwa akicheza kwa mkopo akitokea Singida Black Stars. Hivyo Singida waliweza kufanya biashara na Wydad ambapo alisaini mkataba wa miaka 4. Tulitazama msimu jana pia Sele Gomez akicheza dhidi ya Wydad, lakini msimu huu Wydad wamemleta Simba kwa mkopo, kijana anarejea nyumbani. Hii ikimaanisha kwamba klabu ya Simba itakuwa na washambuliaji mpaka sasa wawili wa nyumbani, tukimaanisha Mashaka Mashaka pamoja na Sele Gomez, na tukiweka wale wawili wa kigeni ambaye ni Jonathan Sowah pamoja na Dese Mukwala, na maana kwamba mpaka sasa Simba watakuwa na utajiri wa mastriker wanne. Unasemaje mwana Simba kutua kwa Sele Gomez ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Itaenda kuongeza kitu gani? Itaenda kuleta kitu gani katika klabu ya Simba? Naamini mambo yatakuwa ni mazuri kwa upande wa Simba, maana pia wameonekana msimu uliopita wakiwa na uhitaji pengine wa mshambuliaji kutokea hapa ardhi ya Tanzania. Hii ni kutokana na kwamba tuliona Valentino Mashaka naye kwa namna moja ama nyingine hakuweza kupata nafasi kubwa katika kikosi cha Simba. Inawezekana pia hakuwa moja ya sehemu ambayo Fadlu Davids aliamini Mashaka anaweza kufiti. Tukitazama katika mastrika ambao walikuwa wakipata nafasi kubwa msimu uliopita alikuwepo ni Dese Mukwala pamoja na Christian Ateba Mbida. Msimu huu ameamua kumchukua Selemani Mwalimu ambapo tumemfahamu kabla hakuondoka hapa Tanzania kuelekea kule Wydad ya nchini Morocco. Amekuwa na namba nzuri katika idadi ya mechi ambazo aliweza kucheza. Basi Selemani Mwalimu naye aliweza kufunga jumla ya mabao 7 kabla ya kujiunga na Wydad. Pengine angesalia hadi msimu ukakamilika akiwepo na Fountain Gate, tungeweza kuwa tunazungumza idadi kubwa zaidi ya namba kutokea kwa Sele Gomez. Yes, lakini kupitia hilo pamoja na hapo Simba kutambulisha Selemani Gomez majira ya saa 8 kamili za mchana. Pia kikosi hicho kipo kule Misri ambapo kinatarajia kuanza safari hii leo kurejea Tanzania. Hii ni mara tu baada ya kuweka kambi kwa takribani wiki 3 ama 4 kule nchini Misri kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kubwa zaidi pia ikiwa ni michuano ya CAF Champions League ambapo wanataraji kuanza kushiriki mapema mwezi Septemba kwa tarehe 20, ambapo Simba nao watasafiri kuelekea kule nchini Botswana. Hivyo kikosi hicho kinatarajia kuanza safari hii leo na kinatarajia kufika Tanzania alfajiri ya kuamkia kesho, ambapo itakuwa ni majira ya saa 10 za asubuhi kikosi hicho. Mwana Simba, najua kwa namna moja ama nyingine unatamani kuona mambo mengi katika klabu yako, lakini pia mambo ya kitofauti na surprise kibao kutoka kwa timu yako. Timu tayari imefanya usajili kule nchini Misri, imeenda kucheza pia michezo ya kirafiki kama ambavyo mliweza kutazama matokeo. Na jana pia ilikuwa na mchezo wa kirafiki, juzi pia iliweza kucheza mchezo wa kirafiki ambapo ilikuwa ni michezo yao ya mwisho ya kujiweka sawa kuhakikisha kwamba wanarejea Tanzania katika ardhi ya nyumbani, na ambapo wakirejea hapa basi moja kwa moja watajiandaa kwa ajili ya michuano hii ya ligi kuu pamoja na klabu bingwa. Lakini pia maandalizi yao makubwa yalikuwa ni kuelekea katika siku ya Simba Day ambapo inatarajiwa kuchezwa Septemba 10, 2025. Inatarajiwa kufanyika tamasha hilo la Simba Day Septemba 10, 2025. Tayari afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ally naye ameanza kutoa hamasa kwa wanasimba kuweza kununua tiketi zao kwa ajili ya kwenda kuishuhudia Simba Day ambapo wanaenda kutambulisha nyota wao wapya ambao watajiunga na Simba. Tayari wameshajiunga na Simba, lakini watakuwa moja ya kikosi cha Simba ambacho kitacheza kwa msimu uliopita. Mwana Simba popote pale ulipo, sijui unatamani kumuona mchezaji gani ama kumuona nyota gani ambaye ataendelea kukiwasha pale Msimbazi, lakini pia wapo nyota ambao tayari wameshaenda kuachwa. Hivyo ina maana kwamba Simba anaenda kuanza na nyota wapya, lakini pia nyota wengine wa kigeni. Selemani Mwalimu akiwa ni moja ya nyota wapya ambao wataenda kuanza katika kikosi cha Simba kwa msimu ujao. Hebu tuambie kupitia comments hapo na sisi tutaziona kupitia YouTube channel ya Mpenja TV. Umefurahishwa na ujio wa Selemani Mwalimu katika kikosi cha Simba? Lakini pia matarajio yako wewe kama shabiki, unatamani kumwona Selemani Mwalimu akifanya kitu gani? Na je, ni chaguo sahihi kwa wachezaji wa kizawa katika kikosi cha Simba? Tuambie hapo mwanamichezo, lakini kitu gani pia kipya unatamani kukiona kwa klabu yako? Na ikumbuke pia Simba kesho watasafiri kuelekea kule Iringa kwa ajili ya kwenda kufanya uzinduzi wa sherehe za Simba Day, ambapo wakifanya kule Iringa watazindua matawi mapya, lakini pia walisema kupitia Ahmed Ally wataenda kufanya kutoa damu kwa ajili ya kuweza kuchangia wale ambao wanaohitaji. Wewe mwana Simba pengine kutokea Iringa ama kutokea sehemu umejipanga sehemu yoyote, umejipanga vipi katika kuhakikisha mnaenda kufanya uzinduzi wa kuelekea tamasha la Simba Day na klabu yako hapo kesho usiku, ambapo itakuwa pia Jumamosi ndo uzinduzi rasmi, lakini pia Jumapili jezi zitazinduliwa. Tulitegemea kuona hapo jana Simba wakizindua jezi mpya, lakini wakasogeza mbele mpaka siku ya Jumapili ambapo itakuwa ni Agosti 31, ambapo walisema pia wataenda kuzindua jezi zao mpya za msimu huu. Umejiandaa vipi mwanamichezo au mwana Simba kwa ajili ya kujipatia uzi wako mpya? Na Ahmed Ally naye anawasisitiza wana Simba kuweza kununua jezi kwa wingi pale ambapo tu zitaweza kutambulishwa ili muweze kupendezesha uwanja kuelekea katika siku hiyo ya Simba Day. Kwani matamanio yao makubwa ni kuona jezi zikinunulika pia, Simba Day ikipendeza kwa jezi mpya za Simba, lakini pia kuelekea katika michuano mipya, wanatamani kuona pia kila mwana Simba akiwa na uzi mpya wa Simba. Mwana Simba, wewe tayari umeshaandaa pesa yako pengine kwa ajili ya kuweza kununua uzi wako wa Simba? Na pia wakiwa wanajiandaa kuelekea katika michuano, mwana Simba umejiandaje kwa ajili ya kusapoti timu yako ya Simba Sports Club kwa msimu mpya? Kwani matarajio yao mwaka huu inawezekana ni kuchukua makombe yote. Tukumbuke msimu uliopita Fadlu Davids alisema yeye anajenga timu. Tunaamini kwamba tayari ameshaweza kumaliza suala la kujenga timu, na ndio maana tumeona usajili mkubwa umefanyika chini ya Fadlu Davids msimu huu hapa, ikiwa malengo yao makubwa ni kutoa ubingwa kuanzia ngao ya jamii dhidi ya Young Africans ambapo itachezwa Septemba 16, lakini ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la CRDB pamoja na michuano ya Kafu. Hayo ndiyo malengo ya Simba wakiwa na nyota wao wapya pamoja na Nyota wale ambao wanaendelea kuhudumu ndani ya klabu ya Simba. Matamanio yako mwana Simba kwa namna moja ama nyingine sijui ni yapi, lakini pia tuandikia hapa kupitia comment section ya YouTube channel ya Mpenja TV tuweze kuzungumza michezo kwa pamoja. Kubwa zaidi tugusie suala hilo la Selemani Mwalimu, umepokeaje na ujio wake katika klabu hiyo ya Simba? Atakwenda kuongeza kitu gani? Atakwenda kuleta impact gani katika klabu? Tuambie hapa. Endelea kuitazama Mpenja TV, sisi tunaendelea kupita maeneo mbalimbali, lakini pia tukiendelea kutamba kwa udhamini mkubwa kabisa wa Leonbet Simba la Mikeka, ambapo ni kupitia mkwanja huu wa anniversary mwanamichezo, wewe endelea kuweka mikeka yako na ujishindie uweze kuwa na tabasamu murua kabisa baada ya kushinda mkwanja wa anniversary kupitia Simba la Mikeka Leonbet. Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kuitazama Mpenja TV na endelea kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare YouTube channel ya Mpenja TV.
Oh, in! Wow!